Inamhusu kijana Jeli, alikoroga juisi tangu akiwa primary, alilazimisha kula mlenda kwa wali. Hii ilimingia na kuiteka akili, yakampiga chenga masomo bila kujali. Wazazi walimonya ile ya kusikia, hakujua wazi kwamba atakuja jutia. Alikuwa ni kijana pekee kwenye familia, walimtegemea wazazi, baba na mama. Akajiunga kwenye kidato cha kwanza na kaibua dhali katika mwaka wa kwanza. Tabia yake ndio ikazidi badilika, kwani saa 2 ndiyo saa ya kuamka. Kawapa machungu wazazi, baba na mama.
Hivi wewe ni nani? Kila siku maneno wanasemwa, ndugu na majirani hawana imani na tena. Hivi wewe ni nani? Kila siku maneno wanasemwa, ndugu na majirani hawana imani na tena.
Ikifika usiku mtaa wote ni wake. Alibadili madema akidhania kitu mwake. Ghafla afya yake ikawa ya kutisha, watu walimogopa yanakawa wakupisha. Ilidhihirisha kwamba ameshaathirika. Alivimba matezi shingoni pia kwa pani, utando mweupe ulienea mdomoni. Pia alipoteza uwezo wa kukumbuka. Aliamini ni umeme, kwani alienda angaza. Alijipa moyo, kwani alipewa mwangaza. Jia zingatia we kijana mwenzangu, iache papala utaona maisha machungu. Tulia usome nafuata maadili mema, starehe baadaye kwako bado mapema. Maneno ya wazazi kuyapinga ni noma, na utajutia endapo akikutema. Kaa nao chini, sikiliza kwa makini. Dunia ya leo bila elimu mambo duni. Kipenda starehe shuleni we utafeli, hivyo uwe makini usijepata ajali.
Kila siku